Mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe amefunga mafunzo ya Jeshi la Akiba wilaya Monduli kundi la 40 la mwaka 2022. Katika ufungaji wa mafunzo hayo yaliyofanyika katika uwanja wa barafu kata ya Mto wa Mbu, yaliweza kuhudhuriwa na viongozi wa serikali, wananchi. Mkuu wa wilaya alikagua gwaride lililoandaliwa kwa ajili ya kumaliza mafunzo hayo pamoja na kupokea gwaride lililopita mbele yake kwa kutembea mwendo wa pole pamoja na mwendo wa haraka.
Shangwe, shangwe, shangwe na kwao, shangwe kwa vijana wetu, shangwe.
Katika kuwapongeza askari waliomaliza mafunzo kundi la 40 la mwaka 2022, DC Frank Mwaisumbe amekabidhi zawadi ya cheti kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika uwanja wa medani katika kulenga shabaha pamoja na usafi. Katika hatua nyingine, askari wa Jeshi la Akiba wapatao 111 ambao wanaume ni 89, wanawake 22 waliweza kula kiapo cha utii mbele ya mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe.
Tamka kwamba
Naye Greta Robert Gombe akisoma risala kwa niaba ya askari kundi la 40 la mwaka 2022 amesema wao kama askari mafunzo yaliyowapata yatawasaidia kuimarisha na kuweza kutekeleza majukumu yao.
Ifuatayo ni risala ya kufunga mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba yaliyofunguliwa tarehe 4 Julai 2022 yakiwa na jumla ya wanafunzi idadi 165. Wanafunzi idadi 54 hawakuweza kumaliza mafunzo haya kutokana na sababu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi waliofanikiwa kumaliza mafunzo haya ya awali ya Jeshi la Akiba idadi yao ni 111. Kati yao wanaume ni 89 na wanawake 22. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi chote cha mafunzo tumeweza kupata mafunzo mbalimbali ambayo yametupa ufahamu mkubwa sana wa awali juu ya elimu ya kijeshi ambayo itatusaidia katika mambo ya utendaji kivita. Pia tumeweza kujifunza kwa nadharia na vitendo katika masomo mbalimbali kama vile mbinu za kivita, ujanja wa porini, ramani, kwata, utimamu wa mwili, utumiaji wa silaha mbalimbali za kivita. Pamoja na hayo, tulipata kufundishwa masomo ya kuzuia maafa kutoka Jeshi la Zimamoto, kuzuia na kutokupokea rushwa kutoka TAKUKURU, kuzuia wahamiaji haramu ndani ya wilaya yetu na nchi kwa ujumla kutoka La uhamiaji, mafunzo kutoka hifadhi ya Ziwa Manyara TANAPA, pamoja na ulinzi wa raia na mali zao kutoka jeshi la polisi.
Vijana hao askari wa jeshi la akiba waliweza kuonyesha umahiri wao kwa kuonyesha michezo mbalimbali ikiwemo kuchoma singe, kuchekesha, kombati kareti na mbinu za kusaidia majeruhi wakati wa vita.
Bwana mgeni rasmi, naomba toa gwaride uwanjani. Zote. Pikipiki haiendi. Haiendi. Usije kaungua pikipiki. Kwenye matelevisheni leo tunayaona hapa hapo, au ni watu wawili wote hapo. Unakuwa kwenye vita, mtu ameumia, watu wawili wameumia, uko peke yako, utawabebaje? Ndio inaonyeshwa sasa, inaonyeshwa hiyo. Asante, asante. Yaani unashambulia kokote, mbele, nyuma, pembeni.
Naye mshauri wa jeshi la akiba wilayani Monduli Meja Emmanuel Shayo amesema mafunzo waliyotoa kwa vijana hao ni ya muhimu kwa kuandaa vijana katika ulinzi wa taifa hasa wilayani Monduli pamoja na kusaidia shughuli mbalimbali watakazopangiwa.
Madhumuni ya mafunzo haya ni kuwaandaa vijana wa Tanzania wazalendo kuwa tayari katika kushiriki kikamilifu katika swala zima la ulinzi na usalama wa taifa letu, hasa katika wilaya yetu ya Monduli. Ni matumaini yetu kuwa mafunzo haya yamewajengea uwezo wa kushiriki bila woga wala kubabaika vijana wetu katika kulinda jamii na mali zao, kusaidia katika maafa mfano majanga ya moto, kupambana na wizi wa namna yoyote ile, kusaidia wilaya yetu kwenye shughuli mbalimbali kama watakavyoelekezwa na uongozi wa wilaya, na kushiriki katika vita sambamba na jeshi kuu. Vijana walioandikishwa na kumaliza mafunzo siku ya leo. Jumla ya idadi ya vijana ambao tulioandikisha tulipoanza mafunzo ilikuwa 165 na wote walijiandikisha kwa hiari yao bila kushurutishwa kwa mwaka huu 2022 na 23. Wanaume walikuwa 142 na wanawake walikuwa 23. Mpaka kufikia siku hii ya leo, mgeni rasmi, tunamaliza wanafunzi idadi 89 wakiwa ni wavulana na wasichana wakiwa ni 22 ambao wanafanya jumla ya idadi kuwa 111. Tuliwaachisha mafunzo vijana 54, wanaume 53 na mwanamke mmoja kwa sababu mbalimbali ambazo ni utoro uliopindukia, utovu wa nidhamu, kushindwa kumudu mafunzo ya vitendo na darasani. Mafunzo haya yamechukua majuma 20 na vijana wamefundishwa uaminifu, utii, nidhamu nzuri, uhodari, Ukakamavu wa kijeshi kwa lengo la kutumikia nchi yetu.
Mkuu wa wilaya Monduli akiongea na vijana hao amewapongeza vijana hao kwa kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Akiba, kwani kufanya hivyo ni kitendo cha kizalendo.
Mafunzo ya Jeshi la Akiba sio lele mama, ni jambo la kujitoa kimwili na kiroho. Ni maamuzi yenye kuzingatia matakwa na maslahi ya nchi. Kwa hiyo ninyi vijana pamoja na wazazi na walezi wenu waliowapa nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya, wote mmeonesha uzalendo mkubwa na mmeonesha kwamba mnajali zaidi nchi yenu kuliko kujali nafsi zenu. Kwa hiyo ninyi mliomaliza, nimewapongeza na nitaendelea kuwapongeza kwa sababu mmefanya kitendo cha kijasiri, lakini pia kitendo cha kizalendo. Endeleeni na moyo huo. Leo inaonekana ni siku yenu ya kumaliza, lakini kiukweli kabisa ndio siku yenu ya kwanza kuonesha yale mliojifunza. Kwa hiyo sisi sote tuliopo hapa, macho yetu yatakuwa kwenu kuangalia ni jinsi gani ninyi mtakuwa tayari kufanya yale mliojifunza, kuonesha yale mliojifunza kwa vitendo.
Mkuu wa wilaya Monduli amepongeza Suma JKT pamoja na hifadhi ya Manyara kwa kuchukua vijana hao wapatao 110 na kuwataka vijana hao kuwa mabalozi wazuri huko wanapokwenda ili kuleta sifa ndani ya wilaya Monduli na sio kuharibia vijana wengine watakaofuata.
Ni mwakilishi wa Suma JKT kanda ya Kaskazini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya meneja wa Suma JKT kanda ya Kaskazini, ametuagiza tuje hapa kwa ajili ya kuhitaji vijana wapatao kama 100.
Makofi mengi sana.
Kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwamba tutachukua vijana 100, lakini kabla ya hao 100, siku ya Jumatatu tutachukua vijana kadhaa katika hiyo hiyo idadi ya 100 ambao tayari kwa ajili ya kazi.
Makofi kwake afisa mwajiri.
Kwa hiyo katika hao ambao tutaanza nao ni vyema wawe na vitu vifuatavyo ambavyo ni cheti cha kuzaliwa,
Cheti cha kuzaliwa,
cheti cha mafunzo, nadhani watapewa utambulisho,
cheti cha mafunzo ambavyo tayari vimeandaliwa,
ndio, pamoja na vyeti vya elimu yoyote, kuanzia la 7 mpaka chuo kuendelea,
na vyeti vya elimu yoyote kuanzia darasa la 7 mpaka chuo.
ndio. Kwa hiyo ambao watakuwa bado nadhani wataviandaa hivyo vitu kwa ajili ya kuja nao, lakini ambao tayari nadhani siku ya Jumatatu naanza nao kazi rasmi.
Ndio ni kwamba muende sasa mkawe mabalozi wema, ili msije mkawaharibia wa vijana wanaofuata, kwamba vijana wale ambao wanatokea Monduli wana tabia hii na hii na hii, mtakuwa mmetuharibia. Mwende mkafanye mambo yatakayoleta sifa kubwa katika wilaya yetu.
Naye mwenyekiti wa umoja wa vijana wilayani Monduli ndugu Piniel Tutunyo amepongeza kutolewa kwa mafunzo hayo kwa vijana ambayo yatawasaidia vijana hao katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali.
Vijana hawa waliopata mafunzo ya akiba ni vijana wa Monduli ambao pia mafunzo haya pamoja na masomo mbalimbali yaliyofundishwa, lakini pia ni sehemu nzuri ya kutoa hamasa kwa vijana wengine kujiunga na jeshi la akiba. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya wilaya ya Monduli na viongozi wengine wote. Wamefanya kazi njema kuwapatia vijana hawa mafunzo.